Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa 87.5 Lindi FM, ninakukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha maombi na maombezi. Niombe kabla hatujaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu mtakatifu mwema, jina lako Baba litukuzwe mno, jina lako libarikiwe. Asante Baba kwa wema na uaminifu wako mkuu juu ya maisha yetu. Ninakushukuru mno kwa jinsi ulivyo mwema, jinsi ambavyo Bwana ni mkuu. Sante kwa msikilizaji na mtazamaji ambao umempa nafasi sasa kuketi, kutazama na kusikiliza kipindi hiki cha maombi na maombezi. Baba, tumeona jinsi ambavyo ukitenda mambo makubwa kupitia kipindi hiki, umeponya, umefungua waliofungwa katika vifungo mbalimbali. Hata sasa Bwana hupo kwa ajili ya kutuhudumia. Asante kwa sababu Bwana utaenda kuanza pamoja nasi na utaenda kuonekana katika kipindi hiki. Katika jina la Yesu namweka mikononi mwako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye Bwana anafuatilia kipindi hiki. Bwana ukamhudumie. Wengine wanayo mahitaji mbalimbali. Bwana anapoendelea kusikia kipindi hiki, Bwana endelea kushughulika na mahitaji yake katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT, kanisa lililoko Morogoro, Lukobe. Kanisa lipo kwenye chuo cha Biblia, ndipo tunamtumikia Mungu mahali pale. Lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vingi, vitabu 10 ambavyo vingine tumekuwa tukijifunza mahali hapa, kama kitabu kinachosema Elewa Mungu, Elewa Mungu anavyochukia unapoomba usijibiwe. Kama una maombi yasiyojibiwa, Mungu afurahii. Lakini kipo kitabu kinachosema Epuka kuomba maombi dhaifu utajibiwa. Kama maombi yako ni dhaifu usitegemee kujibiwa. Lakini kipo kitabu kinachosema Wachungaji dhambi tutavuna. Kilipo kitabu kinachosema Wachungaji dhambi tutavuna dhambi gani? Ukisoma kitabu hiki utaelewa kwamba lakini kitabu hiki kimeelezea kupoa kwa kanisa, zimeelezea sababu zinazopelekea kanisa lipoe, kimeelezea kitabu hiki kimeelezea pia watumishi wasio sahihi. Lakini kipo kitabu nasema Siri ya Maombi Yanayojibiwa Haraka, Siri ya Maombi Yanayojibiwa Haraka tulikijifunza mahali hapa kwenye kipindi cha maombi na maombezi. Na kipo kitabu kinachosema Hatari kwa Wachungaji, na hii kitabu pia cha Hatari kwa Wachungaji kuna onyo kwa wasio wachungaji. Na nikukaribishe katika kipindi kizuri hiki cha maombi na maombezi. Tumemwona Bwana, nimepigiwa simu nyingi kupitia namba hiyo ambayo iko kwenye skrini 0658164467. Wewe msikilizaji wangu wa Lindi FM unaweza kutumia namba hiyo, lakini hata mtazamaji unaweza kutumia namba hiyo. Tunapoendelea kujifunza unaweza ukatuma message na kama unayo mahitaji pia utayatuma, tunayaombea mahitaji yako kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Lakini nimepata message na watu wengi wamenipigia jinsi ambavyo kipindi hiki kimekuwa kikiwasaidia, na wengi pia wamemwona Mungu kupitia kipindi hiki. Na wewe nakuhakikishia kama wewe ni mtazamaji wangu wa kwanza kutazama kipindi hiki, nakuhakikishia kwamba kipindi hiki kimefanyika baraka kwa watu wengi. Hata wewe utakifurahia na utabarikiwa nacho, na Bwana atashughulika na mahitaji yako. Sasa leo tunalo somo na tunapata pia muda wa kuomba baadaye, lakini somo tutakalojifunza linasema namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Hii sala ni ya muhimu sana, na watu wengi wamekuwa wakiitumia bila kujua usahihi wa sala hii. Ndio maana leo tunataka tujifunze namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Kupitia sala hii ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake, ukielewa kwa usahihi kama tunavyojifunza, na kuambia hitaji lako lote lile ulilo nalo, shida yako ulionayo, lazima kupitia sala hii Mungu akutane na hitaji lako. Lakini kupitia sala hii itaongeza kiwango chako cha kuomba. Unaweza ukaomba muda mrefu kupitia sala hii ya Baba yetu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, na wewe kama ni mfuatiliaji mzuri sana, tafuta kalamu yako, tafuta daftari ili tujifunze pamoja, uandike vitu vya muhimu sana vitakusaidia katika safari yako.
Ya kwenda mbinguni. Sasa somo letu kama nilivyosema ni namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Hili ndio somo letu ambalo tutajifunza, na hii maandiko yetu ya msingi yako katika kitabu cha Luka. Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Luka sura ya 11. Luka sura ya 11, maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha moja alipo Ntarudia kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Lakini katika hii sala hii ya Baba yetu na kitabu cha Mathayo, Mathayo pia naye aliandika sala hii kuonyesha umuhimu wa sala hii. Naye aliandika Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tunaona vitabu viwili, wote waandishi hawa wanaandika sala hii, na haya yote tutaona ni kuonyesha umuhimu wa sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni. Sala hii ni sala ya muhimu sana kabisa. Sala hii ni sala ya muhimu sana, ndio tumeona ni vema katika kipindi cha maombi na maombezi tujifunze kupitia sala hii. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa na nafasi nzuri ya kuangalia maisha ya Yesu, nao walimuona kuwa ni mtu wa maombi. Walimuona Yesu ni mtu wa maombi. Maisha yake yote yalikuwa yanategemea maombi. Wanafunzi walivutiwa na kielelezo chake, walivutiwa na kielelezo chake, nao walitaka awafundishe kuomba. Hao wanafunzi wa Yesu waliona maisha ya Yesu jinsi yalivyo ya maombi. Hapa tumeona katika Luka maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmojawapo wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa kwenye kuomba. Sasa alipokuwa kwenye kuomba wakashindwa kuvumilia. Mmoja wapo akamwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba. Na kwa nini walitaka Yesu awafundishe jinsi ya kuomba? Waliona jinsi Yesu anavyotumia muda mwingi kwenye maombi. Anaingia kwenye maombi zaidi ya masaa mawili, masaa matatu, masaa wakati tutaona sehemu nyingine maandiko yanasema usiku kucha Yesu aliingia kwenye maombi. Sasa wakashangaa, wakaona maombi yao wanaishiwa haraka. Wanaomba dakika chache wameshaishiwa. Kama wewe msikilizaji wangu ni shahidi, hata wewe maombi yako unaingia kwenye maombi dakika 10 umeshakosa ya kuombea. Dakika 20 umeshakosa ya kuombea. Sasa hii sala ya Baba yetu ni ya muhimu sana, uisikilize. Ukielewa vizuri, ndio maana wengine kutokuelewa wanaisoma kama ilivyo, wanaisali kama ilivyo, kwa sababu ukiangalia Yesu, hawa watu walitaka Yesu awafundishe kuomba, na kuomba kwao walitaka waombe muda mrefu. Sasa kama hii sala unaisali kama ilivyo, si dakika moja, hata dakika moja haifiki, sekunde 30. Kwa hiyo ina maana Yesu aliwafundisha wajua kuomba sekunde 30. Kuna wakati siku moja Yesu alipanda na wanafunzi wake kwenda kuomba mlimani, akina Petro, Yohana na Yakobo, akapanda nao kuomba. Sasa akiwa kwenye kuomba, maandiko yanasema baadaye akaenda mbali kidogo, akawaacha.
Walipokuwa anaomba na yeye anaomba, maandiko yanasema alipokuja akakuta wameshapiga usingizi. Watu waliowategemea kwamba wanaweza wakamsaidia katika jaribu, changamoto aliyokuwa nayo, akakuta wamelala. Yesu alipofika akasema, Petro, hamkuweza kuomba nami angalau lisali moja? Ina maana Yesu hapo inaonyesha kwamba Yesu alikuja baada ya lisali moja, yaani kwenye kuomba kwake alipojitenga nao kidogo aliomba zaidi, yani zaidi ya lisali moja. Sasa anakuja lisali moja, jamaa wako hoi, walishasinzia, yawezekana wengine walishaanza kukoroma ndani ya lisali moja, au wameshaishiwa maombi ya kuomba. Kwa hiyo sala Yesu aliwafundisha, ukielewa kwamba kupitia sala hii unaweza ukawa na maombi marefu, ukawa na maombi yenye nguvu, yenye nguvu. Si kwamba Yesu alitaka waseme maneno yale yale kila wakati. Alitaka mambo au alitaja mambo au vipengele walivyopaswa kuombea au mambo waliopaswa kuiombea. Tutaangalia kwamba haya Yesu aliyokuwa anasema ni moja wapo ya vipengele. Sala hii inaonyesha kwamba hii sala Yesu alikuwa alitaja vipengele. Alitaja vipengele. Kama nilivyosema kwamba hao wanafunzi wa Yesu waliona maisha ya Yesu. Ukisoma Luka sura ya 6 mstari wa 16, tumuone mpaka wanafika mahali wanakuambia Yesu tufundishe kusali. Walipojiangalia wao maombi yao wakaona hapana, kuna kitu cha ziada tunahitaji tufundishwe. Tunahitaji tufundishwe. Ukisoma Luka sura ya 6 mstari wa 12, maandiko yanasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Maandiko yanasema Yesu akaenda mlimani usiku, akakesha usiku kucha. Usiku kucha. Haleluya, msikilizaji wangu, msemaji wangu. Akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni masaa mengi Yesu aliyoyatumia. Lakini ukisoma sura ya Luka hiyo sura ya 5 mstari wa 16, andika lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Huyu ni Yesu, tunaona kwamba kuna mahali akajitenga na watu akaomba. Lakini ukisoma Luka hiyo 22, tuangalie jinsi kwa nini mpaka wanafunzi wa Yesu wanamwambia tufundishe kuomba. Luka sura ya 22 mstari wa 41. Luka sura ya 22 mstari wa 41, 22, 22, 41, 22, 41, 22, 41, maandiko yanasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Huyu ni Yesu, tunaona maombi yake. Tuangalie tena Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Kwa hiyo kuna vitu walijifunza kwa Yesu mpaka wanamwambia tufundishe kuomba, waliona. Yaani Yesu akijitenga nao. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kwa tunaona jinsi Yesu alikuwa amejaa maombi. Na maombi wanafunzi wake wakaona kuomba kwake ni kwa muda mrefu, kwamba anaomba masaa mengi. Ni kama pale nishawahi kutana na mtumishi mmoja, mwalimu wa chuo cha Biblia, alikuwa anaomba katika kiwango ambacho kwa mfano akitoka safari, anakuja kumshukuru Mungu. Yaani akikwambia kwamba ngoja nimshukuru Mungu, anamshukuru Mungu risali moja. Yaani hiyo ni kumshukuru Mungu, hajaanza kuomba. Yaani ametoka safari anakuja anasema ngoja nimshukuru Mungu. Kipindi hicho anasoma chuo cha Biblia. Sasa mimi nilikuwa nawahudumia walimu. Sasa wakati mwalimu amefika, namwambia ngoja nikamwandalie maji hata ya kuoga. Anasema ngoja namshukuru Mungu. Akimshukuru Mungu maji yanachemka, unakuta bado anaomba maji mpaka yanapoa, ndio anamaliza akisema unajua nimemshukuru Mungu dakika chache, dakika zaidi ya 50, dakika ya zaidi ya lisali moja. Huyu Mungu. Sasa fikiria maombi yake kama akiingia kuomba, anaomba namna gani? Anaomba namna gani? Kwa hiyo kuna wakati watu unaishiwa maombi ya kuomba, lakini kupitia sala hii ya Baba Yetu, wanafunzi wa Yesu walitaka wafundishwe namna ya kuwa na stamina, namna ya kuwa na namna ya kuweza kuomba kwa muda mrefu, kuomba kwa muda mrefu. Wewe ni shahidi, unaingia kwenye maombi, unaomba dakika 2 umeshaanza kupiga miayo. Dakika 5, unaomba dakika 10, mpaka unaangalia saa dakika 10. Unaangalia unadhani umeomba masaa mawili, kumbe unakuta ni dakika 10 tu. Sasa sala hii ya Baba Yetu ukielewa vizuri, unaweza kuomba zaidi ya masaa 3. Unaweza ukaomba zaidi ya masaa mengi. Ndio maana wanafunzi wa Yesu akasema hapana, tuache mambo ya aibu, tumwambie Yesu. Maana akasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Wakaona maombi yao wanaishiwa haraka mambo ya kuombea. Yesu sasa akawafundisha. Kwa hiyo hii sala ya Baba Yetu si kwamba Yesu alitaka itajwe kama ilivyo. Ni kama nilivyokuambia, kama inatajwa kama ilivyo, hizi ni sekunde dakika, kwani si hizi sekunde 10 umeshaimaliza? Sekunde nusu, sekunde 30 umeshaimaliza. Sasa kama inarudiwa hivi, anasema kwamba inasali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama si nimeshaimaliza, karibia nimeshaimaliza. Yeye ilikuwa ni vipengele vya muhimu kwenye maombi yako. Kama unaisali kama ilivyo, kwamba wewe unaisali kama ilivyo, siyo maana yake. Ndio maana somo letu tunajifunza namna sahihi ya kuomba sala ya Baba Yetu. Tuhapa somo letu hili ni namna sahihi. Tunaposema namna sahihi, kuna namna zingine zisizo sahihi za kuitumia sala ya Baba Yetu uliye mbinguni. Sasa kipengele cha kwanza, Yesu akawaambia msalipo, kipengele cha kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu anawaambia kipengele cha kwanza cha muhimu sana kwenye maombi yako, unapoingia kwenye maombi, kipengele cha kwanza asema Baba yetu uliye mbinguni, akiwa anamaanisha kwamba unapoingia kwenye maombi, tambua uwepo wa nani unayemwendea. Tambua uwepo kwamba ninaenda kuomba kwa Baba. Kwa Baba. Kwamba unapoingia kwenye maombi, kipengele cha kwanza, kabla ya kumwelezea mahitaji yako, lazima utambue yeye ni baba yako. Yeye ni baba yako. Yaani unapopiga magoti kuomba, ufahamu wako, akili zako, tambua ninamwendea baba yangu aliye mbinguni. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Na ukishaelewa kwamba ninamwendea baba, hitaji langu, shida yangu nilionayo, kwanza utaiona shida yako ni ndogo. Utaiona tatizo lako ni dogo. Ukishaingia kwenye maombi, unajua sasa ninaenda kuomba. Akili zako, ufahamu wako, fahamu ninaenda kwa Baba. Ninaenda kumwomba baba yangu aliyeko mbinguni. Ndio maana ukisoma Waebrania 11:6, au Waebrania sura ya Waebrania 11, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 16, hapa anatuonyesha kwamba kila anayemwendea Mungu kwanza amini. Angali anasema Waebrania 11:6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba kila anayemwendea Mungu lazima aamini. Sasa utaaminije unapoingia kwenye maombi? Kipengele cha kwanza, Yesu akasema tambua uwepo wa Baba. Unaenda kwa Baba, kwamba wamkaribie sawasawa na mtoto amjiavyo baba yake. Unapoingia kwenye maombi, Yesu akasema kabla ya mambo mengine, kabla ya jambo lolote lile, kipengele cha kwanza, tambua unamwendea nani? Unamwendea Baba. Tambua uwepo wake. Umwendee Mungu kama vile mtoto amjiavyo baba yake, kwa upendo na tegemeo.
Wajue Mungu yuko karibu nao kama alivyo baba na mtoto wake. Unapoingia kwenye maombi, haijalishi una shida gani, mateso gani, mateso gani, lakini unaingia kwenye maombi unajua ninaenda kwa Baba, kwamba shida nilionayo naipeleka kwa Baba, kama vile mtoto anavyokuwa na imani kubwa kwa baba yake. Mtoto mara nyingi mtoto mdogo huwa anaamini kwamba baba yake anaweza kila kitu. Mtoto wa kuzaa, hata wewe mzazi, mtoto anaamini kwamba unaweza kila kitu. Siku moja mtoto anamwambia baba yake mtoto wa kuzaa kwamba baba, nataka ununue gari. Kuna familia fulani wana gari. Huyu anamwambia baba yake anunue gari, hata baiskeli yenyewe hawana. Lakini mtoto aliamini kwamba baba uwezo wa kununua gari anao. Sasa unapoingia kwenye maombi, tambua unamwendea Baba. Tambua kwanza ukaribu wako, ukaribu wake kwako, yaani ufahamu wako. Yaani kama nilivyosema vipindi vilivyopita kwamba kuna watu wakiingia kwenye maombi ni kama wanaokutana naye wa kwanza ni shetani. Yaani unakuta mtu ameingia kwenye maombi hata dakika moja imejafika ameshaanza ninavunja, ninateketeza, shetani toka. Yaani dakika moja ameshakutana na shetani. Kuna watu wanaingia kwenye maombi, yaani macho kwa macho wanakutana na shetani. Sasa nasema unapoingia kwenye maombi tambua uwepo wa Baba, unamwendea Baba. Yeremia 23:23 anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Kwamba unaingia kwenye maombi yako, Yesu akawafundisha vile vipengele, kwamba kipengele cha kwanza, mwingi hapo katika maombi, tambua uwepo wa Baba, tambua mnamwendea Baba wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Anasema mwendee ujue kwamba ninaenda kwa Baba, ninamwomba Baba. Tambua kwanza ufahamu wako, akili zako, mawazo yako ya juu. Anasema tena yeye ni Mungu aliye karibu. Unakuta mtu mwingine anaingia kwenye maombi, anaomba mpaka anamwita Mungu, tazani Mungu wake yuko sijui kilomita 200. Anasema Mungu uko wapi? Mungu si anasema yeye yuko karibu, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Sasa wakati mwingine Mungu unamwita Mungu uko wapi? Mungu yuko wapi? Si yuko hapo ulipo. Haleluya. Sasa lazima utambue. Lakini tukiangalia katika maandiko kwamba Yesu alitambua Mungu kama Baba. Katika maombi yake alitambua. Kwa nini maombi yake yalikuwa na nguvu? Kama wewe kweli unahitaji maombi yako yawe na nguvu, tambua kwanza uwepo wa Baba unapoingia kwenye maombi. Kwamba naingia kwenye maombi, kipengele cha kwanza ni uwepo wa kutambua Baba. Kwamba ninaenda kumwomba Baba, naenda kumwomba Baba, Baba aliyejaa upendo, Baba aliyejaa huruma. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 tumuone Yesu anasemaje. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja na saa ipo ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Yesu anatambua Mungu kama Baba. Anasema mnapoingia kwenye maombi semeni, anasema saa inakuja nayo saa ipo ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba. Lakini Yohana sura ya 5 mstari wa 20, Yohana sura ya 5 mstari wa 20, 5:20, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye umuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustahimili. Yesu anatambua uwepo wa nani? Wa Mungu kama Baba. Yohana sura ya 10 mstari wa 29. Yohana sura ya 10 mstari wa 19, 29, 29. 10:29 maandiko yanasema, 10:29 maandiko yanasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Yesu anaelezea kwamba unapomwamini huyu Yesu uko mikononi salama.
Anasema kwamba Baba aliyenipa watu hawa, aliyenipa watu hawa. Kwa hiyo tunaona hata maombi ya Yesu, tuangalie maombi ya Yesu. Yohana 11:41. Yohana sura 11 mstari wa 41. Yohana sura 11 mstari wa 40, 41. Maandiko yanasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa siku 4 kaburini. Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa siku 3 roho yake inakuwa inaelea elea, inaweza ikarudi. Lakini siku ya 4 walijua haiwezekani. Sasa Yesu alipoenda kwenye nyumba hii ya Lazaro, kuna ndugu zake na Lazaro akina Martha, Mariamu, walipomwona wakaanza kulalamika, wakaanza kulaumu. Wengine akina Martha wanamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo ndugu yangu asingelikufa. Asingelikufa. Sasa maandiko yanasema Yesu akajaribu kuelezea kwamba yeye ndiye ufufuo. Sasa alipofika kabrini, hapo wanafunzi wa ndugu zake na wakina Lazaro alipokuwa anaumwa wakatuma taarifa kwa Yesu. Walipotuma taarifa kwa Yesu, Yesu hakwenda kwa wakati huo. Hakwenda kwa wakati huo. Alipo ambapo baadaye akafa. Sasa alipokufa, na baada ya kufa Yesu akaendelea na huduma. Siku ya 4 anafunga safari ya kwenda. Alipofika pale kwenye nyumba ya kabla hajafika kwenye ile nyumba ya Lazaro ambapo kulikuwepo na msiba, Martha akamuona. Kusoma mstari wa 20 anasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Tunaona jinsi ambavyo Yesu anasema yeye ndio ufufuo. Na ukiangalia alipokuja Mariamu vile vile na yeye akaja na maneno ya lawama ya kumlaumu Yesu. Anasema basi Mariamu alipofika pale, huo mstari wa 32, basi Mariamu alipofika pale, alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu angelikufa. Basi Yesu alimwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia. Aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Yesu alifika mahali na yeye akahuzunika. Kuhuzunika kwake ni namna wale wa makina Mariamu na Martha jinsi ambavyo wana mashaka. Na wewe unapofika mahali ukawa na mashaka na utendaji wa Mungu, unapofika mahali shida yako, tatizo lako, hali unayopitia, ukafika mahali ukawa na mashaka, Mungu anaumia, Mungu anahuzunika. Yesu alihuzunika mpaka naye akalia machozi kwamba watu nimekaa nao wameona watu nikitenda mambo miujiza. Kuna mtoto wa Yeriko alifufuka, alikuwa amekufa. Waliona ishara na miujiza inafanyika kwa macho yao, lakini walifika mahali wakakata tamaa. Inawezekana hata wewe ulipo hapo umeshakata tamaa. Nataka nikwambie kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa Yesu akafika mahali akamwambia, mmemweka wapi? Akaenda pamoja nao katika ile kaburi. Sasa alipofika kwenye kaburi, maandiko yanasema mstari wa 38, basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka. Sasa maana amekuwa maiti siku 4. Huyu Martha huyu Yesu amemwambia anaenda kufufuka. Sasa yeye anaanza na kielele chake eti ananuka. Hiyo na swala Kwani Yesu alipomwambia atoe jiwe alikuwa hajui kwamba ananuka? Yawezekana na wewe tatizo lako limekuwa la muda mrefu mpaka unakuwa na visingizio. Mimi ni muda mrefu, mimi nimeombewa sana. Hata kama umeombewa sana, bado Mungu anaweza. Ndio maana Yesu alipoenda pale kisimani, tuliangalia vipindi vilivyopita, alipoenda kwenye kisima ambapo kuna mtu alikuwa ni kiwete miaka 38. Yesu alipofika akamuuliza, wataka kupona? Sio swala lingine, yeye anaanza, unajua maji yanapotibuliwa hakuna anayekuja kununua. Hilo ilikuwa sio swala la kujitetea. Yesu alisema, unataka kupona? Unataka kupona? Hayo maelezo. Sasa huyu anaambiwa waondoe jiwe, anaanza kuongea. Ananuka siku 4 kaburini. Maandiko yanasema mstari wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Wewe Martha, sisi tulikuwa wote. Anamwambia wewe Martha, sisi tulikuwa wote. Wewe si ndio ulikuja kunilaa kunipokea. Sisi nakwambia mimi ndio ufufuo. Swala la kwamba ananuka, hilo ni swala sio la hilo swala sio la nyingine. Mimi nataka kuona utukufu wa Mungu. Sasa tunachotaka tuangalie ni mstari wa 41. Wakati sasa wameliondoa jiwe. Wameliondoa jiwe, wengine sio walikuwa wameshika pua kwa sababu ya harufu ya maiti ya siku 4 kaburini. Lakini walipotoa jiwe, maandiko yanasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Unaona, maombi tungejua kwamba siku 4 mtu amekufa kaburini, kwamba Yesu angeomba maombi mazito, angefanya nini, angeenda, lakini maombi mepesi. Akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Jambo la kwanza, anatambua uwepo wa Baba. Anatambua kwamba hili hitaji yupo Baba. Wewe unapoingia kwenye maombi unaadhelewa, unampelekea nani mahitaji yako. Yesu anaingia kwenye maombi, anatambua uwepo wa Baba. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Sio utanisikia, umenisikia. Sasa maombi yake, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nyie mnahitaji niwafundisha kuomba. Vipo vipengele. Kwa hiyo na wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ukifuata vipengele hivi, maombi yako yatakuwa na nguvu. Ukifuata vipengele hivi, maombi ya utaishiwa maombi. Unaomba dakika ngapi umeshapiga miayo? Utazani ujara chakula. Miayo ya nini? Miayo ni kukosa, ni kwa sababu huna maombi ya kutosha. Siku moja nilipookoka mwanzoni mwanzoni sana. Sasa wakati naingia kwenye maombi, na mimi nilitoka kwenye nilikuwa naomba sala hii kama ilivyo. Sasa na mimi nikawa naishiwa maombi. Sasa nilipokuwa naishiwa maombi, nikamshirikisha ndugu yangu mmoja alikuwa ameokoka. Nikasema, Bwana, nikiingia kwenye maombi, nilivyokuwa nikiingia dakika 5 naanza kupiga miayo. Napiga miayo. Miayo mingi. Sasa nilipomshirikisha ndugu yangu yule, akasema, unapiga miayo kwenye maombi? Akasema hiyo inaonekana una njaa sana ya maombi. Eti kupiga miayo kwenye maombi eti ni njaa ya maombi, kwamba hiyo ni dalili njema. Sasa hapo inabidi nilikuwa mchanga, nilikuwa sielewi. Eti dalili njema ya kupiga miayo kwamba inaonekana nina njaa ya maombi. Kumbe nikajua hamna kitu, sio njaa, nilivyokomaa nikajua sio njaa, nilikuwa nakosa mambo ya kuombea. Unakuta mtu dakika 5 ameshaombea, ameombea familia yake, amejiombea. Dakika hizo 5 ameshajiombea, ameshaombea biashara yake, ameshaombea familia yake, ameshaombea uchumi wake, ameshaombea ukoo. Yaani dakika 5 hizo amemaliza ukoo, ameshaombea amani ya nchi, amemaliza na amani ya nchi. Dakika 5 hizo hizo ameshaombea amani ya dunia nzima, ameshaombea vita vya Ukraini, ameshaombea, yani dakika 5 hizo ameshaombea. Ukimuuliza mtu umeombea nini? Hizo dakika 5 mtu anatoka kwenye maombi ajua ameombea nini. Mpaka unamuuliza umeombea nini? Anasema, leo nimepiga kweli kweli. Umeombea nini? Yaani leo acha bwana. Yaani leo nimeomba haijawahi kutoka. Umeombea nini? Yaani leo Au unakuta mtu anaingia kwa sababu ya kwamba hana vipengele, afuati vipengele. Maombi yake anapiga huko, anapiga huko. Hata yeye mwenyewe hajui anaombea nini. Yesu aliposema katika Mathayo kwamba tunapoingia kwenye maombi tusipayuke payuke, alikuwa hana maana kwamba kuomba kwa sauti. Alikuwa na maana kwamba unapoomba bila kumaanisha, unaomba hiki, unaomba hiki, hiyo ni kupayuka.
Mara unaomba hiki, unaomba hiki, yaani hata wewe mwenyewe ujielewe unachokiombea. Unagusa hiki, umemaliza hiki, unagusa hiki, umefanya hivi. Hiyo ndio mmojawapo ya kupayuka. Ya kupayuka. Kuomba bila kumaanisha. Kuomba bila yaani unaomba lakini hata wewe mwenyewe uelewe unaombea nini. Unaomba hiki, unaomba hiki, unagusa hiki, unagusa hiki. Haleluya, msikilizaji wangu. Sasa Yesu akawafundisha wanafunzi wake, mnapoingia kwenye maombi, kipengele cha kwanza, tambua uwepo. Tambua uwepo. Asema basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hicho ni kipengele cha kwanza, kwamba mnapoingia kwenye maombi, tambua uwepo wa Baba. Ukiingia kwenye maombi ukatambua uwepo wa Baba, ufahamu wako na akili zako unajua unamwendea Baba. Ndio maana sasa hivi kwa sababu watu hawaelewi namna nani wanayemwendea, ndio maana ukuta mtu yuko kwenye maombi. Mtu yuko kwenye maombi anaomba, eti anaomba. Kwenye maombi anaomba, anaongea na simu. Mtu unasikia anaomba, baadaye mtu anapiga simu, anapiga simu. Yuko kwenye maombi anapiga simu, anaenda kusikiliza, halo, halo, nitakutafuta baadaye, niko kwenye maombi. Huyu anaomba huyu. Yaani maana, yaani anaongea eti na baba, anamwambia baba subiri kidogo, subiri kidogo, anapokea simu. Ndio maana nyakati za leo maombi ya watu wengi ni mepesi kwa sababu ya kutokutambua nani wanayemwendea. Mtu yuko kwenye simu, yuko kwenye maombi, anaangalia angalia magari yanayopita, anaangalia angalia miti, Mungu aliumbaje miti. Yuko kwenye maombi. Yuko kwenye maombi. Siku moja nikapigia mtu simu, alafu anasema nitakutafuta baadaye, niko kwenye maombi. Nikajua huyu hamna kitu. Uko kwenye maombi unapata nafasi ya kupokea simu. Huyo mtu anaomba au anatania? Uko kwa Baba, unaelewa huyu nani unayemwendea. Ndio maana kila mnapomwendea aminini, aminini. Katika Waebrania tumesoma unapomwendea, Waebrania tumesoma anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Ukimwendea Mungu ni kama wewe sasa hivi umeitwa na kiongozi yoyote yule. Kiongozi yoyote yule, fikiria unavyoenda kwa nidhamu. Unaenda kwa kiongozi, anaweza akawa si kiongozi, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa mkoa, taifa. Unapoenda kwa nidhamu, huwezi ukaenda kwa kiongozi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au kiongozi gani yoyote yule, unaanza kuongea naye, unaanza kubonyeza simu. Unaanza kubonyeza simu kwa mbele ya kiongozi. Sasa kama una nidhamu kwa watu wa kawaida wa duniani, sembuse Mungu, unamwendea Mungu. Watu nyakati leo wanamwendea Mungu kwa mazoea. Ndio maana tuliangalia kwamba unaweza ukawa unaomba lakini maombi yako ni mazoea. Nikasema maombi ya mazoea Mungu hasikii. Mungu hasikii. Unafika mahali sasa Yesu anasema tambua uwepo wa Baba. Unapoenda kama unaelewa ninamwendea Baba, nidhamu itakuwepo kwenye maombi. Uwezi ukaomba baadaye unatoka unaenda kuchati na simu, unaomba unaanza hiyo hiyo, ni kwamba uelewi nani unayemwendea. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama kweli mnahitaji maombi yenu yawe na nguvu, tambua uwepo wa Baba. Tambua unamwendea Baba. Ukishajua unamwendea Baba, maombi yako yatabadilika. Namna yako ya kuomba itabadilika. Namna yako ya kujielezea itabadilika. Unajua ninamwendea Baba, ninaongea na Baba. Nidhamu itakuwepo wakati unaingia kwenye maombi. Kipengele cha pili anasema mnapoingia kwenye maombi, kwanza cha kwanza tambua uwepo wa Baba. Kipengele cha pili anasema jina lako litukuzwe. Mathayo tumesoma 6. Hiyo Mathayo kwenye sala hii anasema Mathayo 6 mstari wa 9 anasema basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, jina lako litukuzwe. Mnapoingia kwenye maombi, Yesu anawaambia si mnataka kuugua na maombi ya muda mrefu. Kipengele cha pili, mnapoingia kwenye maombi, Kipengele cha pili anasema jina lako litukuzwe. Kwamba unapoingia kwenye maombi, anza kumtukuza Mungu. Anza mkaribie, anza kumtukuza Mungu. Apewe heshima zote zinazolingana na jinsi alivyo. Unapoingia kwenye maombi, tamka ukuu wake. Unapoingia kwenye maombi, tamka uweza wake. Tamka rehema na nguvu zake. Litukuze jina lake. Tamka matendo yake makuu. Unapoingia kwenye maombi, usikurupuke na kuanza na vitu vingine. Anasema kwanza ingia kwenye maombi, anza kulitukuza jina lake. Anaanza kuelezea sifa zake, jinsi Mungu alivyo mwema, matendo yake alivyo makuu, fadhili zake ni za milele. Ukianza kumtukuza Mungu, ukaanza kuelezea sifa zake, ukaanza kuelezea wema wake, ukaanza kuelezea jinsi alivyokutendea, ukaanza kuelezea jinsi ambavyo anakulinda, ukaanza kuelezea jinsi ambavyo Mungu alivyo mwema juu ya maisha yako, utashangaa unapiga zaidi ya nusu saa, unashangaa saa moja hapo unaanza kutukuza. Ndio maana nikaelewa baadaye, nikaanza kumwelewa yule mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anamshukuru Mungu risali zaidi ya risali moja. Yaani yeye ametoka safari, amesafiri kutoka sehemu kwenda sehemu. Anasema ngoja niombe kidogo, anamshukuru Mungu risali moja. Anaanza kumshukuru Mungu risali moja, yaani ni kumtukuza Mungu. Anaelezea jinsi Mungu alivyo mwema, jinsi Mungu alivyo mkuu. Kadiri unavyozidi kumtukuza Mungu, ndivyo uwepo wa Mungu unakuwa juu yako. Unapoanza kumtukuza Mungu, unasikia kuna nguvu ya Mungu inakuwa juu yako. Na sikiliza nikwambie msikilizaji wangu, msemaji wangu, tamani sana kuomba ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Maombi yoyote yanayoombwa nje ya uwepo wa Mungu, maombi yanaonekana ni magumu. Lakini unapoomba yale maombi yakawa unaomba kwenye uwepo wa Mungu, maombi ni mazuri. Ndio maana siku moja wakina Petro, Yohana na Yakobo walipanda na Yesu mlimani kuomba. Sasa maandiko yanasema walipopanda mlimani kuomba, wakiwa mlimani Yesu akageuka sura. Alipogeuka sura akaenda kuomba, ule uwepo wa Mungu uliokuwepo mahali pale. Sasa wakina Petro, Yohana na Yakobo, Petro waliposuiwa walikuwa wamelala, si kama nilivyosema walikuwa wanaishiwa maombi. Kwa hiyo wanalala, wanapiga usingizi. Ni kama wewe ni shahidi, kuna wakati mwingine unaingia kwenye maombi unakuta watu wamelala usingizi. Na watu wengine, unajua watu ni wajanja. Ukikuta mtu yuko kwenye maombi analala, ukipita jirani yake anajifanya kwamba hajalala, kumbe alikuwa rohoni. Na ukitaka kujua mtu aliyelala akiwa kwenye maombi, ukipita karibu utasikia navunja, nateketeza, toka shetani, ujue huyo alikuwa amelala. Alikuwa amelala, msikilizaji wangu. Sasa wanafunzi walipoamka wakakuta Yesu amebadilika sura. Sasa ule uwepo uliokuwepo mahali pale, Petro akasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, cha kwako, cha Musa na cha Elia. Yaani hata yeye mwenyewe alijisahau. Wanafunzi wale wengine aliopanda nao akajisahau. Petro alisahau kwamba kule nchini amewaacha wengine wanafunzi 9. Yaani akasema Yesu, maana yake kwamba potelea mbali hata sisi tukiwa nje ya vibanda. Lakini akawa anaonyesha huu uwepo sio wa kuondoka. Kwamba aliona uwepo ambao si wa kawaida, mpaka akaamua kuongea kwamba tujenge vibanda vitatu, cha kwako, cha yaani akaona hata wao wawe nje, lakini wasiondoke kwenye ule uwepo. Kwa hiyo unapoomba kwenye uwepo wa Mungu, maombi ni mazuri sana. Unapoomba maombi yako yakawa yako ndani, unaomba unasikia uwepo wa Bwana, utamani kuacha. Yawezekana maombi yako ni magumu sana kwa sababu unaomba kwa ufahamu. Ndio maana Yesu akasema mnapoingia kwenye maombi, kicha kwanza funga milango, funga mlango. Sasa anaposema funga milango ni kumaanisha kwamba kuondoa zile mawasiliano ya ufahamu, yani yale mawazo yasiingiliane na maombi yako. Sio unaomba huku unawaza kwamba yani leo nimepata shoti kwenye biashara. Unaanza kuomba, unaanza kuwaza hivi leo kwa kweli ile mboga sijui itatosha. Huko huko kwenye maombi. Ndio maana sema unapoingia kwenye maombi, anasema funga milango yako. Akiwa anamaanisha kwamba yale mawazo, mawazo yasije yakaingilia. Sasa ili ufikie kiwango hicho cha kutoyaruhusu mawazo yako yaingilie unapo kwenye maombi, moja wapo lazima Ufuate vipengele hivi, kwamba unapoingia kwenye maombi ukaanza kumtukuza Bwana, kuelezea matendo yake makuu, kuelezea uweza wake, unashangaa uwepo wa Mungu unaokuwepo pale, nguvu za Mungu zinapokuwepo, unapoanza kumtukuza, unapoanza kumwinua huyu Mungu wetu aliye hai, kwamba jina lako litukuzwe. Na kitu kingine, unapotaja jina lake litukuzwe, kwanza kabisa, je, maisha yako yanamtukuza Mungu? Unamwambia jina lako litukuzwe. Ehe, je, kipengee kabla ya hapo, maisha yako yanamtukuza Mungu? Yanamtukuza Mungu? Unaposema jina lako litukuzwe, je, litukuzweje? Litukuzwe na nani? Jina lako litukuzwe. Unaingia kwenye maombi, kama nilivyosema, hii sala Yesu hakumaanisha iombe kama ilivyo. Sasa unamwambia Bwana Yesu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa litukuzwe na nani? Ina maana wewe unajiweka pembeni, unawatupia wengine walitukuze. Jina lako litukuzwe. Litukuzwe na nani? Litukuzwe na nani? Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha unapoingia kwenye maombi, kama nilivyosema, je, maisha yako yanamtukuza Mungu? Usiwasukumie watu wengine jina lako lilitukuzwe. Je, unalitukuzaje wewe? Na utalitukuzaje jina? Ni kwa nuru ya maisha yako. Unalitukuza jina, una sifa za kulitukuza. Unamuita Mungu, una sifa hizo? Au maisha yako yenyewe ya michanganyo? Maisha yako yenyewe hayana, maisha yako yenyewe mbele za Mungu sio maisha mazuri ya kumtukuza. Unaingia kumtukuza Bwana. Ukisoma katika maandiko, kuna watu waliingia kwenye kuomba. Walipoingia kwenye kuomba, wakaenda kukemea mapepo, huku kumbe hawana huyu Yesu. Hawana Yesu. Kama wewe unavyoomba, lakini inawezekana hujamfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Hujaokoka. Hujaokoka. Hawa watu wakaenda kuomba, kumbe hawana zile sifa. Sasa walipoenda kuomba, sio wakapigwa na mapepo. Ukisoma Matendo ya Mitume 19, waangalie wenzetu hawa ambao na wao walienda kuomba. Maandiko yanasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yaani wanaanza kutaja, kukemea, wanaenda kuomba mtu mwenye mapepo, wanatumia jina la mtu, mtumishi fulani, mtumishi fulani, eti kwa yule Yesu anayetajwa na Paulo. Kumbe wao hawajakubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kama wengine ndio hivyo, wanaisali sala ya Baba yetu, wanaimba sala ya Baba yetu, lakini wao hawajamruhusu Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hawajakubali kumpa Yesu maisha, lakini wanaisali sala ya Baba yetu, wanaimba, wanaimba. Asema hawa watu wakaanza, akasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Sikewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Sasa mle waliokuwa naomba, kumbe walikuwepo na watoto wa kuhani mkuu. Yaani wao walidhani kwa sababu baba yao ni kuhani mchungaji, wao hawahitaji kuokoka. Bado maisha yao ni ya michanganyo. Kumbe wanataka kutaja jina la Yesu. Anasema yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mbona maisha yenu yenyewe mnataka kumtukuza Yesu? Mbona maisha yenu yenyewe ya michanganyo? Mbona maisha yenu yenyewe hayaeleweki? Maisha yenu yenyewe yamejaa dhambi. Mnataka kumtukuzaje huyu Yesu? Yesu, haya mapepo yanawauliza. Haya mapepo yanauliza tunapomalizia. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Jamaa wakapigwa. Haya mapepo haya yakawapiga, akajeruhiwa, akaondoka wakiwa hawana nguo. Akiwa hawana nguo. Ni kama siku moja tunapomalizia tupate nafasi ya kuomba. Siku moja nikiwa nasoma pale Dodoma, Jamhuri Secondary School pale. Sasa wakati mimi nimeokoka, kuna kijana mmoja alikuwa ameokoka, baadaye akarudi nyuma akaanza kuishi maisha Maisha ya ujanja ujanja, uongo uongo. Kama tukamwambia wewe umesharudi Misri, jipange rudi kwa Yesu. Sasa kuna familia moja walikuwa ni rafiki. Sasa ile familia, kati ya mtu aliyokuwa anamjua wa kiroho ni yule kijana. Walikuwa wanajua ni wa kiroho. Akifika kwenye ile familia, Bwana Yesu asifiwe. Na nini wanajua ni wa kiroho. Tukamwambia sisi wako tunaishi naye. Tukasema ipo siku utakuja kuaibishwa. Sasa siku moja Mungu alivyo mwaminifu, siku moja kwenye ile familia kuna binti yao alipelekwa shule moja kusoma. Alipopelekwa shule kusoma, yule binti alikuwa na akili. Alipokuwa na akili, hiyo familia bado alikuwa hajapata neema ya kuokoka. Nikwambie, kuokoka ni usalama wa maisha yako. Kuokoka ni kupata ushindi, ni mwanzo wa maisha mapya. Sasa yule binti alipoenda kusoma akawa na akili, alikuwa wa kwanza, wakamchezea, wakamrushia mapepo. Mapepo yakamvaa, akawa ni mtu wa kudondoka. Wakatuma wazazi wake kwenda kumchukua. Sasa siku ya Jumapili tumemaliza ibada, tukaenda kuitembelea ile familia. Tulipoenda kuitembelea ile familia, akawa mimi na rafiki yangu mwingine, tulimefika pale tunaongea, ilikuwa mchana mchana kuelekea jioni. Yule binti ambaye alikuwa ameletwa kutoka shuleni akaanguka mapepo. Tukaanza kukemea, kemea, kemea, kemea. Tunakemea kama dakika mbili. Yule kijana ambaye alikuwa na wokovu wenyewe tayari ameshajichanganya, akaingia. Alipoingia na Yesu akataka kujichanganya, na yeye akaanza sasa, akataka kuunga tena ili na yeye aanze kuombea pepo lile. Na pale palikuwa pamejaa watu wengi. Familia ile ambayo ilikuwa inamjua yule kijana ameokoka vizuri, alikuwa anamjua ni wa kiroho, kumbe huko anajichanganya na wana wasichana, anafanya nini maisha yake ya mabaya maovu, kama wengine wako vyuoni huko vyuoni wameshaolewa. Sasa na yeye akawa anaishi maisha yale. Alipofika yule kijana anza kukemea, lile pepo likamgeukia likasema, nini nini, watu wachafu kama wewe unakuja kutukemea? Wewe mtu mchafu, wewe maisha yako unakuja kutukemea sisi, kutuombea sisi. Pepo likamwaibisha. Pepo likamwaibisha. Sasa baada ya kuongea hivyo, yule binti na lile pepo liko ndani likawa linatamani limvaa. Yaani unasikia ungu, natamani liwapushi mdondoke limvaa. Na sisi pale tulikosea. Tungeliacha kwanza likamfundisha adabu. Tulikumbuka baadaye. Tulikumbuka baadaye. Sasa baadaye limemaliza yule kijana akatoka taratibu akaenda nje. Akaenda nje akatulia. Nikasema hili pepo limemwaibisha. Nikasema safi sana. Kama wewe unajifanya unaomba, lakini maisha yako ipo siku. Sasa usije ukafika mahali ukakataliwa na Mungu siku ya mwisho. Bado unayo nafasi ya kutengeneza. Hata sasa kama unahitaji maombi yako yasikiwe. Kuna mtu amenipigia simu kupitia namba hiyo akasema, mchungaji, ninapitia hali kama hii. Nikamuuliza, umempa Yesu maisha? Akasema bado sijaokoka. Nikasema sasa Mungu ataingiliaje kati kukutetea? Ataingiaje kati kukusaidia? Bado hujamwamini Yesu. Kuna watu wanataka vya Yesu lakini Yesu hawamtaki. Hawataki kuruhusu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Nikamwambia kigezo cha kwanza, mpe Yesu maisha. Unapompa Yesu maisha, Yesu anakuwa ni mlango wa kumruhusu Yesu aingilie ndani ya maisha yako. Akishaingia ndani ya maisha yako, tayari chochote kilicho ndani yako lazima kitoweke. Yule akakubali. Nilipomwongoza sala ya toba, nikamwombea, akasema sasa hivi yawezekana na yeye anasikia kipindi, akasema nimepona, nimepona. Nikasema Yesu akishaingia ndani ya maisha yako, kama kuna wapangaji wengine, kuna magonjwa, hivyo ni wapangaji, kuna vitu gani, sijui vitu gani vinavyokutesa, lazima viondoke, ili Yesu mwana wa ufalme tutaangalia anaingia kati. Lakini kama hujamruhusu, hapo tunaona kwamba hawa walijeruhiwa, walipigwa. Sasa wewe unaenda kumuomba Yesu, unaenda kulitaja jina la Yesu. Je, unazo sifa? Moja wapo lazima uwe na sifa hizo. Tutaendelea wiki ijayo, lakini hapa natamani niombe na wewe. Inawezekana upo ulikuwa unasikia kipindi hiki, unasema hapana mchungaji, na mimi nataka nimpe Yesu maisha. Hili ni jambo la muhimu sana. Kama unataka kusikia maombi yako kusikiwa tu, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, tunapomalizia kigezo cha kusikiwa, Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7 sema, nyinyi mkikaa ndani yangu. Kigezo cha kwanza, nyinyi mkikaa ndani yangu. Lazima kwanza ukae ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako. Asema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Ukisha Yesu mruhusu kuingia ndani ya maisha yako, lolote unaloanza kuomba, usianze kuomba kabla hujampa Yesu maisha, unajisumbua bure. Kigezo mojawapo cha kusikiwa na Yesu, Mmoja wapo ni kwanza kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Wanafunzi wale Yesu aliwafundisha kwa sababu walishamwamini, walishamkubali, wako pamoja naye. Ndio maana wakamuuliza namna ya kuomba. Basi tutaendelea wiki ijayo. Natamani niombe pamoja na wewe kwa huu muda mchache ambao umefika, umeweza. Kwa imani unaweza ukafumba macho ili ukanifuatia maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa neno lako nililosikia, na sasa nafungua moyo na kukupokea. Karibu ndani yangu, utawale maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa nikijiongoza maisha yangu, nimetambua sikuwa salama. Yawezekana nimekuwa nikikuomba, sikuwa na hivyo vigezo. Yesu, naomba unisamehe dhambi zote nilizozifanya, nazozijua na nisizozijua. Kuanzia sasa ninaamini ulikufa na ukafufuka na uko hai. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kazi zote za shetani zokuwa zinanitesa na kunitumikisha, kuanzia sasa zikatoweke juu ya maisha yangu. Shetani nakutangazia kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, mimi sio mali yako tena, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunifanya mwanao. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Kuanzia sasa ninaamini na sasa nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mtu huyu ni wa thamani mbele zako, kama ulivyosema ya kwamba mtu mmoja anapokuamini hata malaika mbinguni wanashangilia. Tazama mtu huyu Bwana amesikia kipindi hiki na amefungua moyo wake na kukuamini. Baba, najua ipo furaha mbinguni, hata duniani ipo furaha kwa maamuzi aliyoyafanya. Hata shetani aliyokuwa anatesa maisha yake, kuanzia sasa ana uhalali tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe shetani, kila kifungo ulichokiweka juu ya mtu huyu sio mali yako tena, amekukataa. Toka sasa juu ya maisha yake. Kila vifungo, laana, mikosi, magonjwa uliyoweka juu yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yakatoweke kuanzia sasa, akawa mzima, akawa mzima katika jina Yesu. Kwa jina la Yesu, kila mikataba, kila maagano yaliyokuwa na uhalali juu ya mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yakatoweke sasa katika jina la Yesu. E Bwana, ukamtetee na kumsaidia katika jina la Yesu, amen. Sasa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Lindi FM, tumia namba hii tuwasiliane. Kuna mambo mengine yanahitaji ushauri, kuna mambo mengine inawezekana nimekuombea, lakini ukinielezea, wakati mwingine mengine yanahitaji tuongee kwenye simu ili nikupe na ushauri na nikuombee zaidi. Tumia namba hiyo ya 06 58 16 44 67 ili tuweze kuomba kwa karibu. Na kama umemwamini Yesu, ni vizuri pia ukatuma message ukanielezea, ili nikakupa ushauri mwingine wa ziada. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo katika jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.